Na wasalimu wote katika jina la Bwana. Mheshimiwa Nabii Mkuu, Balozi wa Amani, nikushukuru kwa mwaliko huu. Nashukuru sana. Ninasikia faraja mara ninapoona kwamba mbingu zikishirikiana na wewe mnanipa kibali hiki cha kusimama katika madhabahu hii. Sichukulii kama kitu cha kawaida, nachukulia kama heshima kubwa sana. Na nikusalimu mwana wa Ngurumo. Ndugu zangu, ninawapenda. Baba amemaliza, amegusa alipokuwa anazungumzia kuweka misingi ya kanisa. Tumekuwa tunazungumza redioni kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anahitaji watu wajue. Na katika kipindi cha mitume na manabii, kwa neema ile ambayo Mungu anaachilia. Lakini kitu ambacho nilizungumza ambacho hata kuna watu wengi waliniuliza, kwa sababu kuna watu wanaamini kama tunapotoka. Kwa sababu kuna watu walidhani wameijua Biblia zaidi. Sasa tukizungumza kuna vitu vingine wanaona kama tunatoka nje. Mimi nilipokuwa ninatafakari na kuangalia nafasi ya nabii mkuu, na nilipokuwa naangalia huduma tano za kitabu ambacho cha Waefeso, pale ambako kuna zile huduma tano pale Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11, ambako Biblia inasema na Yesu alitoa wengine, aliweka wengine katika kanisa, mitume, manabii, walimu na wainjilisti na wachungaji. Zile huduma tano aliziweka pale. Na alipoziweka pale, kuna mambo kadhaa ambayo alikusudia yatendeke kwa kuweka zile huduma tano. Mimi naweza kwenda kwa haraka nikwambie kitu Yesu alichokifanya kwa zile huduma tano. Aliweka wakandarasi site. Alichukua wakandarasi akawaweka site kwa sababu ya kazi ya ujenzi. Ndizo zile huduma tano. Na ndio sababu utagundua kuna kitu ambacho aliagiza watende kwenye zile huduma tano. Kuna mambo ambayo alihitaji wayafanye pale, na alihitaji wakamilishe watakatifu ndani ya kanisa. Lakini pia alihitaji mwili wa Kristo ujengwe. Yaani kuna kazi ya ujenzi wa kanisa, mwili wa Kristo. Ndio maana anasema hata kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo hizi huduma tano ni wahuduma, ni wajenzi wamewekwa pale, ni wakandarasi wamewekwa site ili jengo la mwili wa Kristo utendeke, ujengeke pale. Sasa nilichokuwa nataka kwenda ili nikusaidie kwa haraka kidogo. Hawa watano wakikaa pale, huduma tano, hakuna mkubwa wa mwingine. Na hapa ndipo kosa kubwa linapoanzia. Hapa ndipo vurugu hasa katika makanisa ya Kipentekoste yanaanzia tatizo mahali hapa. Ndio maana ni kundi ambalo ni vigumu kuliongoza na kulitawala, kwa sababu kila mmoja anaona yuko sawa na mwingine. Na ndio maana Mungu alipoona hii kazi imeendelea pale, Yesu alipoweka hao wakandarasi, Mungu akachungulia akaona, hey, kwani sasa nani anasimamia wale pale? Sasa nielewe vizuri, nimekuambia Yesu kwenye kitabu cha Waefeso aliweka wengine ndani ya kanisa, zile huduma tano. Lakini ukienda mtu yule yule ambaye ndiye ameandika kitabu cha Waefeso, Paulo, unarudi kwa Wakorinto, alipofika kwa Wakorinto akaambiwa kule kwa Waefeso kimeumana. Wale watu watano hakuna anayemsikiliza mwenzake, na wao wamewekwa pale wafanye kazi. Ukisoma kule mbele wanaambiwa hii kazi itaenda itapelekea umoja wa imani ufikiwe. Anaambiwa hatuoni kama kuna kufikiwa kwa umoja wa imani. Kama uamini kachungulie huko duniani utaona hakuna imani tunayofikia, umoja wa imani haufikiwi. Mara huyu anamimina fruto kama baba alivyosema, mwingine anakuja na maji, mwingine anakuja na udongo anamiminia mafuta. Kila mtu anakuja na la kwake. Ukitukusanya mahali pamoja hatukubaliani kwenye kifungo kimoja cha imani. Lakini hawa ni manabii na mitume, wainjilisti, walimu, wachungaji, ni huduma tano zimewekwa pale pamoja, na hawa hawaelewani hata kidogo.
Wewe kama waamini, wachukue wa Pentekoste watano wenye hizi huduma, wafungie kwenye chumba kimoja, waambie waombe pamoja, uone kama wataelewana. Hawezi kuomba. Hawezi kuomba. Maana mwingine anaomba akipiga sarakasi. Mwingine anaanza marathon kutoka kona nyingine mpaka kona nyingine. Mwingine ngumi zinarushwa, ngumi zinarushwa. Sasa mpaka unazikwepa kidogo, unasema kwa jina la Yesu. Unazikwepa kidogo. Hawawezi wakakaa. Lakini Biblia inasemaje? Waliwekwa ndani ya kanisa ili kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Ukisoma kule mbele anasema ili kufikia umoja wa imani. Ukiuliza kwa haraka haraka umoja wa imani, kwani tumeufikia? Na tutaufikia lini? Mungu akamuita Yesu akamwambia, Yesu sikiliza, ngoja tushauriane hapa. Hawa jamani, unaona kama watafika kwa mtindo huu? Kuna mmoja anafikiri ana upako kuliko mwingine. Mungu akamuuliza, hii category ni nani mkubwa wa mwingine? Akamwambia, mimi niliona waende sawa tu, walingane. Akamwambia hapana. Mungu, kitabu cha Waebrania ambacho ni cha Wakorinto, Mungu akaingilia. Biblia inasema naye Mungu ameweka wengine katika kanisa. Sasa achana na kitabu cha Waefeso pale ambako Yesu aliweka kwenye Wakorinto kwa kutumia mtu yule yule, injinia yule yule Paulo, anasema yeye ni mkuu wa wajenzi. Anakuja anasema naye Mungu aliweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili nabii, wa tatu walimu, kisha karama za miujiza, uponyaji. Unajiuliza wainjilisti na wachungaji wamepotelea wapi sasa? Mbona hapa hawawekwi tena? Unamuuliza Mungu, umekuja na kanuni gani hapa tena? Kule Waefeso ni kitu gani na huko kwa Wakorinto ni kitu gani? Lakini mwandishi wa kitabu hiki ni nani? Mtu mmoja, Paulo. Kwa nini? Alipofika kwa Waefeso aliweka watano. Alipofika kwa Wakorinto taarifa ikaja. Kule kwa Waefeso kimeumana, ngumi zinapigwa, hakuna anaelewana na mwenzake. Sasa tuanze kuwapanga safu. Kwa nini Mungu anatafuta mtu, anatafuta kiranja wa kusimamia hii? Maana wasiposimamiwa hakuna kitakachoendelea. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Anamtumia Paulo, anafika kitabu cha Warumi. Ninaenda kwa haraka kidogo, lakini naamini Mungu atakujulisha kitu. Nataka kuja kukuonyesha nafasi ya nabii mkuu nini. Maana ndicho tulichokuwa tukizungumzia redioni. Ukuu wa nabii mkuu. Huo ukuu ni nini? Ambacho watu wengi watu wengi wanalalamika sana. Kwa nini aitwe mkuu? Sikiliza, walipofika kwenye kitabu cha Warumi, Mungu akaja tena na kitu kingine. Bado ni Mungu. Yesu amebakia pale kwa Waefeso. Maana hata Yesu mwenyewe anashangaa, kwani hao jamaa wakoje? Mimi si nimeweka ndani yao. Lakini unajua, alipofika kwa Warumi akasema mwenye kusimamia katika kusimamia kwake. Warumi 12 kuanzia 7, soma pale. Mwenye kusimamia katika kusimamia kwake. Ukiangalia kwenye Warumi kuna huduma zinazoitwa huduma za makusudi za Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anaweka watu ambao watakwenda kusimamia. Mafomeni anachukua sasa waende site. Kwa sababu wale waliopelekwa site, makandarasi walioko kule wanavuruga. Ufunuo ambazo wanakuja nazo zinaharibu. Ndio maana kuna sehemu, kuna makanisa niliwahi zungumza siku moja hapa kwa somo la madhabahu. Kasema kuna madhabahu ukifika unafikiri kama umeingia kwa mganga wa kienyeji. Yale mambo yaliyoko pale hayafai hata kuzungumza. Wakina mama ni waathirika wakubwa kwenye madhabahu hizo. Kuna mambo wanafanyiwa hawawezi kueleza hata kwa waume zao. Maana siku moja nilikuwa naongea na watumishi pale Nakuru, Kenya. Nikasema inabidi wakati mwingine ofisi za wachungaji sasa hivi ziwe za vioo wazi. Ya kwa kioo tu, ukiingia tumekaa pale nje kwenye fomu tunasubiri kuingia, tunakuona wewe na yule ulioko kule ndani. Una kwamba vipi, unamuanoint namna gani? Unampakaje mafuta? Na unampaka mafuta sehemu gani? Kwa nini? Wewe uone siku hizi hata kwa madaktari wenyewe, waume siku hizi hawaruhusu wake zao kuingia kwa madaktari wenyewe, isipokuwa ni wewe tu peke yake haujaelewa.
Anza kuingia kwa daktari na mke wako. Lakini sisi hatuingii tena kwa sababu hatuzai tena. Siku hizi wanaume wanapatana na wake zao, akiingia kwa daktari na yeye yuko hapo nyuma. Ili anapoambiwa lala kwenye kitanda, anapompima anamwambia kwani unampimaje daktari hiyo? Unampimaje? Hawa manabii kuna vitu wanafanyia watu ambavyo havifai. Na tunapokutana pamoja kama huduma tano hatuelewani, maana hakuna mwenye mamlaka ya kumkemea mwenzake. Na Mungu akaona hili ni tatizo hili. Ndio maana Mungu alipokwenda kwa Wakorinto akaanza kunyanyua wengine. Kuna ambao Biblia inasema hawa walio na sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa. Akaanza kutafuta nguzo. Lakini akaanza kusema wa kwanza, wa pili, anapanga safu. Lakini kwa Warumi anasema mwenye kusimamia, maana yake anatafuta leader, kiongozi wa wengine ambaye akizungumza atasikika. Akisema watu wakae watakaa, wasimame watasimama, geuka watageuka. Akaanza kutafuta. Hapa ndipo kuna kitu tunaanza kugundua kwamba Mungu hajawahi kuacha watu wake wakae hovyo. Ni wewe hausomi vizuri kwenye Biblia. Maana lazima ainuliwe mtu. Hapa ndipo tunapoanza kukutana na vyeo vingine katika Mungu. Kuna watu wakuu wa Mungu wanainuliwa kwa sababu kuna mambo wanatakiwa wakatengenezwa wakarekebishe. Kuna mambo yanaharibika pasipokuwa na msimamizi. Lazima awepo msimamizi. Sasa pale kwenye huduma tano, Mungu anaingilia pale katikati, anachomoa watu wengine. Anachomoa pale pale. Wale anaowachomoa pale, level yao inapanda juu kuliko zile huduma tano. Ni bahati mbaya kwamba watu wengi wanafikiri zile huduma tano zinamaliza kila kitu. Ndio maana shetani alipogundua ufahamu wetu hauko vizuri kwenye maandiko, akatuletea shida kubwa zaidi na kanisa likaharibikia hapo. Akatuletea watu wanaoitwa maaskofu wakuu, archbishops. Sina tatizo na hiyo, lakini naomba nisikilize vizuri. Wakati Mungu alipoona hatuelewi vizuri, akaruhusu tukaiga mfumo wa kanisa la ulimwengu. Nilikwambia siku moja kwamba kuna aina tatu za makanisa: la Kristo, Universal Church, na kanisa la dunia, na kanisa na Devil Church la kishetani. Lakini hili kanisa la shetani haliwezi kufika kwa kanisa la Kristo mpaka lipite kwa kanisa la dunia. Lijiconnect kwa kanisa la dunia, Universal Church. Pale ndipo kuna taratibu nyingi za dini pale. Na pale kuna viongozi wenye heshima wa dini wako pale, wenye majoo yao, vyeo vyao, pete zao, kila kitu wako pale. Na kanisa la Kristo lilipofika likagombana, wakashindwa kufika kwenye umoja wa imani, walirudi kukopa kule. Walipokopa sasa, kuna watu wamekuja wamekaa pale juu ya mitume na manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Hawa wanaitwa maaskofu wakuu, kinyume cha maandiko. Nataka nikuonyeshe ni nani anayestahili kukaa pale juu. Sikiliza, mimi ni mtume. Mungu alikuwa na kitu kingine. Wakati Yesu anapokuja, madhehebu yalikuwepo na viongozi wa dini walikuwepo. Alichokuwa anakianzisha sicho hicho. Sasa tumeenda kukopa, madhara yake ni makubwa sana. Na ndio maana unakuta askofu mkuu ana uwezo wa kumfukuza mchungaji. Na unajua kibiblia askofu mkuu hawezi kufukuza apostol. Hawezi kumfukuza mtume. Hawezi kumfukuza nabii. Askofu mkuu. Sasa askofu mkuu ni cheo kidogo sana ambacho kinafanyiwa vetting kama balozi wa nyumba kumi. Kiko hivyo hivyo huku kwenye Biblia, sisemi kule, huku wanasema muangalieni huyo mtu kama anataka hiyo kazi, ni nzuri sio mbaya, yenyewe ni kazi nzuri, lakini muangalieni kama analea watoto vizuri. Muangalieni kama ana mke mmoja. Muangalieni kama watoto wake wana adabu. Sasa hii ni kitu cha kuringia. Kwani tukitafuta watu wenye watoto wenye adabu hapa ni mtapatikana wangapi? Hapana. Watu wenye watoto wenye adabu. Kama muamini mkamuulize Eli. Eli alikuwa kuhani lakini watoto wake walikosa adabu mpaka Ana akasema siwezi kumshirikisha huyu maombi yangu. Wenyewe vitoto vyake vinarepu wanawake mtaani alafu nimshirikishe, akaingia tu. Kwa sababu aliona hawa watoto wenyewe wakosa.
Ina maana kwa hiyo vetting tutakuwa na maaskofu wachache sana tukifuata Biblia hiyo vetting ya pale. Kama ni hivyo, age, mtu aliyelea watoto, yani ameshaozesha, wameoa vizuri, wamezaa, hao ni watu wenye umri. Achana, siku hizi tuna watoto wa miaka 25 wanajiita archbishops. Wao nao ni maarchbishop. Ana miaka 25, hata ajui ataoa nyumba gani wala kabila gani. Sio hiyo. Hiyo shetani ameingiza kwa siri ili kanisa liteketee. Situachane hapo, tuangalie mpango wa Mungu juu ya kanisa. Kwamba nini Mungu alikuwa anakusudia baada ya kuwepo zile huduma tano ambazo Mungu alipoangalia akagundua ili kufikia umoja wa imani kuna kazi ya ziada. Lazima wawepo kiongozi anaweza kuwapeleka hawa kwenye taratibu ili wafuate, waende kwa namna inavyostahili. Ndipo Mungu alipobuni kuinua wengine, akatoa wengine pale pale. Ndio maana katika kitabu cha Wakorinto, ili usichanganyikiwe, anasema akatoa wengine, akaweka Mungu mitume, manabii, ili usichanganyikiwe, maana utasema kwani wametoka wapi hao? No, wametoka pale pale kwa wale watano. Na ndio maana anataja mitume, manabii, akataja kama watatu, kule kwingine akazileta kazi. Ni kwa nini? Kuna hekima ya Mungu ikienda ikipunguza, maana anatafuta mmoja tu. Ndio maana ukitaka kuelewa vizuri sana, anapofika kwa Warumi anamkuta mwenye kusimamia. Katika kusimamia kwake, huyu ni mtu ambaye amepewa mamlaka ya tofauti na wale wengine, ingawa ametoka ndani yao, maana amefuata prosesi ile ile, ameokoka, amefunzwa neno, amekaa chini ya Gamalieli, amefahamu Torati, amefahamu sheria, amefahamu kufunga na kuomba, amefahamu kanisa ni nini. Baadaye Mungu anamchomoa. Anamwambia Mungu, ananipeleka wapi? Anamwambia nakuleta, njoo nikupeleke. Anampandisha juu, anamwambia nakupeleka kusimamia wale wenzako. Lakini Mungu ni wabishi sana. Ubishi wao unatokana na nini? Unatokana na revelation, wanafunua nyingi. Wewe nitakuweka juu ya hizo funuo. Kabla wajaona wewe utaona. Wanafunuo nyingi sana. Sawa, nitakupeleka juu yao. Hizo funuo zao wanazo, lakini hawajui hatima yake. Wewe nitakupa hatima, utaona hatima yao. Ulioona wana wa manabii wanaona kwamba Eliya amechukuliwa, wanaona amechukuliwa, lakini alikopelekwa hawajui. Wanaona, lakini alikopelekwa hawajui. Wanasema inawezekana Roho wa Mungu alimchukua akamtupa kwenye msitu mmoja wa Longido. Hawajui. Lakini huyu aliyekwenda juu anajua kila kitu. Sasa twende kwenye Wafalme, kwenye kitabu cha Wafalme. Nilikuwa nakupitisha hapo kidogo haraka haraka. Wafalme wa pili, mlango wa pili, mstari wa 9. Wakati Eliya yuko na Elisha, mstari wa 9 anasema hivi: hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Maandiko mengine ya lugha zingine wanasema double portion. Hii sehemu ya roho maradufu, double portion. Sehemu nyingine wanaandika double share. Double share. Alafu sehemu nyingine wanasema ili niwe mrithi wako, ili niwe haki ya kukurithi wewe, nipe hiyo mara mbili. Sasa sikiliza, katika zile huduma tano nimesema Mungu anatoa mmoja pale awe kinara wengine kwa kusudi la kanisa, ili kanisa likamilike. Hili hawa Hawa wakandarasi wasimame kwenye zamu zao, ili nabii aweze kukaa kwenye position yake kama nabii, akizingatia ethics, maadili ya kinabii, ili mtume akae pale akizingatia maadili ya kitume, ili mwalimu akae pale akizingatia, na ili mchungaji akae akizingatia. Anahitajika mmoja atakaye kwenda juu, atakayewasimamia. Sasa huyu hawezi kubakia kwenye ile level, na ndipo tunapokwenda kukopa kwenye kitabu cha Agano la Kale tunakutana na Eliya pamoja na Elisha, wanatupa siri. Wakati Eliya alipokuwa akifanya kazi, kuna mambo yalimshinda, na alishindwa vibaya kwenye maeneo mengine, kwa sababu ni nabii mmoja alikimbia wanawake, kwa sababu anointing yake ilikuwa limited sana, hii ilikuwa na kipimo kidogo sana, na ilitokana na nature yake. Hakuna mahali alipokaa chini kuandaliwa. Biblia inasema akatokea Eliya Mtishbi from nowhere, akaanza kufanya, kwa sababu huwa Mungu anatumia mtu kulingana na wakati huwa hakuna mtu wa kutumika, anatumia mpaka ifike wakati aandae mtu sahihi kwa process ile ambayo ninastahili. Kwa hiyo wakati Eliya akiendelea, ilifika wakati mmoja akatumika kwenye upako ambao hata Mungu mwenyewe aliona tatizo kidogo. Alikuwa ni mtu ambaye tunamuita chinja chinja, usingesimama mbele yake akakuacha. Huyo ndiye Eliya. Nataka twende vizuri nikuonyeshe mtu muhimu wa kizazi hiki yuko na roho gani. Wakati Eliya akitembea anachinja kila mahali, Mungu alikaa mbinguni akasema, kwa mtindo huu tukimwachia huyu jamaa tutakosa hata watu wa kutubu baadaye kutufuata. Maana kila anayekwenda against anamalizana naye hapo hapo. Anayekwenda kinyume anamalizana naye hapo hapo. Tafika mahali akaondoa ile roho ya ujasiri tu, ikaondoka. Ilipoondoka akapokea text message kutoka kwa Jezebel, kama ulivyowafanya hao manabii, kesho nitakufanya hivyo na wewe pia. Akajipapasa, akasikia yuko empty kabisa, hana ule upako wa kushusha tena moto. Eliya alitoroka akakimbia. Alipokimbia akafika Horebu, amekaa kule mlimani amejificha, anamwambia Mungu, hapana, huyu mwanamke sio wa kawaida, mimi siwezi kumvumilia. Mungu akaja akamwambia, unatakaje sasa? Mungu akamwambia, mimi nataka kuondoka. Kwa nini? Nimebaki peke yangu na mimi mwenyewe ananitafuta roho yangu mimi. Akamwambia, sikiliza Ruwayani, wewe sema kazi nimekushinda. Swala la wamebaki wangapi niachie hilo, maana mimi ni Mungu najua namba. Wewe kuhusu wangapi? Nimejisazia watu 7,000 ambao hawatapiga goti mbele za Baali, hao wananiabudu mimi. Eliya anashangaa, kwani hao wako wapi? Sikutani nao mtaani, hakuna mahali nimeenda kuhubiri wakatokea, ni mimi peke yangu nafukuzana na Yezebeli. Wewe kile ulichokichagua ndicho utakutana nacho. Ukichagua kuwa mtu wa fight January to December, wewe ni mtu wa vita tu, unapambana kuanzia asubuhi mapema, messages zitaingia kwenye simu yako ni za vita, maana ndicho umechagua wewe. Na Eliya alikuwa anakutana na vita kila saa, maana amechagua kuchinja tu, kuchinja tu, kuchinja tu. Sasa wale 7,000 angekutana nao wapi wakati wamechagua neema? Wanabariki wanaowaudhi, wanabariki wala walani, wanamwadhimisha Mungu wao. Na Mungu akaona anatafuta watu watamfanyia ibada na sio vita kila saa. Sasa kitu ambacho kilimuumiza Eliya, aliambiwa nenda kwa fulani kampake mafuta awe mfalme. Hiyo haikumsumbua sana. Lakini alipofikishwa kwa Elisha, nenda kampake mafuta Elisha awe nabii mahali pako, a replace gap yako isiwepo. Sema da, hii kimeumana sasa. Kwa hivyo mimi nitamweka anafuta. Lakini kwa kuwa imeshabidi alienda. Elisha, nataka kukuonyesha anapewa kiwango cha juu, kwa sababu Mungu akuinua mtu yeyote wakati wote kama hapo nyuma hakujaharibika. Na kama kumeharibika, kulihitajika mtu anayekuja na nguvu ya ziada kuja kurekebisha. Maana lazima aje akang'oe, akabomoe, akavunje ili kujenga upya. Na hawezi akaja na nguvu ile ile iliyotumika hapo mwanzo. Na Mungu alijua Eliya alikopita amepita akiwa na nguvu nyingi. Sasa anayekuja kumrithi baadaye atakuja na nguvu gani? Ndipo wakati wakitembea wanatoka vijiji mpaka vijiji, wanatoka Gilgali wanakwenda Betheli, wanakwenda Jeriko. Walipofika pale Jordani, wakati wamevuka, Anamwambia sasa, Elisha, sikiliza, umekuwa king'ang'anizi sana, sioni kama unabaki popote, umeendelea kutembea na mimi kila mahali. Sasa omba chochote unachotaka kabla sijaondolewa kwako. Elisha alishampigia mahesabu huyu jamaa, alishampigia mahesabu, akampigia mahesabu kwamba huyu jamaa anataka kuniachia kazi. Kokote ninakopita naye naona vile watu wanamlaki, vile watu wanampokea. Na Elisha alijua hapa sasa mimi nitarudi kufanya nini sasa kama huyu ndiye Mungu. Anamnong'oneza moyoni, anamwambia mwambie akuachie double portion. Sema double portion. Na ndio maana sijui kama ndio maana ya AdvancedAnointing. AdvancedAnointing. Kuna vitu ambavyo hamuelewi wakati watu wakipinga pinga, kuna vitu hawaelewi kwamba inatumika nguvu gani hapa kwenye hii madhabahu. Na kwa nini madhabahu ije? Ilikuja kwa sababu tayari kuna mfumo ulishaharibika wa kanisa, na isingekuja nguvu ile ile kurekebisha, maana isingeweza. Mfumo wa maaskofu na wachungaji ulishafeli, ulishashindwa kukamilisha na kuleta umoja wa kanisa, ulishafeli. Na lazima Mungu anapokusudia kwenda kuchomoa mwingine ampeleke juu, anampeleka kwenye AdvancedAnointing, double portion. Lazima iwe viwango vingine, viwango viende mara mbili zaidi. Kwa nini maana yake? Kwa sababu haiwezi kurekebisha kama haijaja kwenye double portion. Elisha akamwambia, naomba sehemu maradufu ya roho yako, nipe double portion, nipe double share. Namna ulivyotumika nitumike mara mbili, ulivyoombea niombee mara mbili, upako wako niwe nao mara mbili. Elia akaona huyu bwana anamfuta moja kwa moja, kwamba hilo jambo ni gumu sana, lakini kama ukiniona nikiondoka. Nadhani Elia alikuwa na mpango wa kumpiga chenga somewhere ili asikubali jina lake lifutike. Yule Elisha, ye Elia alikuwa anataka ampige chenga Elisha mahali, lakini naye Elisha alikuwa hakubali, hata akisema anaenda chooni, anaenda naye hapo hapo, anasimama naye hapo hapo, anamwambia sasa najisaidia, atamwambia sawa baba, wewe jisaidie tu, mimi nalinda mtu asije akaingia huko ovyo bila utaratibu, nakaa hapa hapa. Alafu kule kote anakopita kuna watu wanaoitwa wana wa manabii. Watu wa manabii, wana wa manabii wako kwenye vyuo vya manabii kusoma, wanashika vitu kama miti, wanaona watu kama miti, hawaoni sawa sawa. Kwa hiyo kila wakifika mahali wanaona watu kama miti, wanamwambia unajua bwana wako atachukuliwa, wanasema keep quiet, I know that, najua hiyo, nyamazeni, wacheni kelele. Akitembea anatembea naye. Elia akaona huyu jamaa mwache hata kidogo, amwambia sasa wewe, si tumefika Betheli, hapa ni nyumba ya ibada, watu wanaiba, wanaabudu, wananena kwa lugha, wanashandarize kwa sana, si ubakie hapa pia, kwa sababu Betheli ni nyumba ya ibada, ni mahali watu wananena kwa lugha throughout, wananena kwa lugha mpaka kupitiliza, mpaka wanasema shaka na sijui shoka kanta bila keria, wanaendelea kuzungumza kwa mbele. Elisha hakuhitaji vitu hivyo. Elisha anasema no, hayo mimi siyahitaji, kuna kitu natafuta hapa. Hii dunia siwezi, sitaweza kuipita nisipopokea double portion hapa, sitaweza. Kuna misingi imeharibika, kuna mambo yameharibika na hakuna anayeweza kurekebisha. Kama ni manabii wapo, mitume wapo, wainjilisti wapo, walimu wapo, lakini kuna mambo yameharibika na siwezi kurekebisha nisipotembea mpaka nikapokea kitu hapa. Wanavuka Jordani, ndipo Elia anamwambia omba sasa chochote, nipe roho yako maradufu tafadhali baba. Maana yake ni nini? Huyu ndiye mtu Mungu anamtafuta ili aweze kutengeneza palipoharibika. Lakini huyu ndiye mwenye uwezo kusimamia wale wengine wote. Zile huduma tano zinahitaji msimamizi ambaye yuko kwenye AdvancedAnointing. Nani ataambia manabii? Nani atawaambia manabii wa kizazi kipya kwamba kutumia fruto si sahihi? Hawezi kutokea mtu hivi hivi. Hawezi. Na Mungu anajua hilo. Hawezi kukuambia wewe kawaambie. Maana sio nguvu ya kawaida. Nani atawaambia mitume wa sasa kwamba kuandika, kuuza chupi za wanawake zenye picha yake ni kosa la kimaadili? Nani atawaambia hawa ambao kila wakiamka asubuhi wanaamka na ndoto zao mpya? Watu ambao hawafundishiki, wana wa baba, watu ambao wamekulia mitaani, street preachers, watu ambao ni chokoraa, hawakukutana na malezi ya kiroho. Nani atawaambia hawa kwamba haya mnayoyafanya si sahihi?
Lazima Mungu ainue mtu. Lazima Mungu ainue mtu wa viwango tofauti. Mtu ambaye hataona kama baba. Mtu ambaye atapanda vilima vilele vya milima na kuangalia mapungufu yote kutoka juu ya vilima na kuangalia chini kinachoendelea. Mtu ambaye atakaa pamoja na Mungu na macho yake yataona kama Mungu Jehova. Atamwambia, mwanangu, angalia wanajiharibu, nenda akatengeneze njia zao. Mungu, ndipo tunapokutana na Mungu akiinua watu kwenye upako ulio advance. Hapa ndipo palipo na nabii mkuu, mtu wa karne, mtu mwenye viwango vya kuweza kuwapeleka wengine chini wakamsikiliza. Usipomsikiliza kwa ufunuo, utamsikiliza kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Usipomsikiliza kwenye ufunuo wa neno la Mungu, utamsikiliza kwenye miujiza. Usipomsikiliza kwenye miujiza, utamsikiliza kwenye uchumi. Hakuna mahali utatokea. Maana Mungu amemweka full equipped. Amemjaza. Nani atatusaidia tusipigane tena na mapepo ngumi? Nani atatusaidia hiyo? Kama sio mtu ambaye Mungu atampandisha viwango. Umepigana na pepo siku tatu, koo limekauka, umetoa koti umeweka pale, toka, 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 teketea, teketea. Anakuja taratibu na kuambia sogea taratibu. Mbia shwari kuu. Hai. Hai. How comes? Wakamwambia Yesu, tumefanya haya lakini mapepo yako tutii. Yesu, tuliombea lakini mbona haikuwezekana? Akamwambia kwa namna hii haiwezekani, ila kwa kufunga na kuomba. Hilo neno kufunga na kuomba, watu wengi wamefikiri ni kuacha ugali tu peke yake. No, hapa kuna agano. Kuna agano la mtu anayetembea na Mungu. Kuna agano la mtu ambaye anajua asirini wanakaaja na Mungu. Huyo ambaye akitokea mapepo wanasema fulani tunamjua, fulani tunamjua, but who are you? GeorDavie tunamjua, lakini ninyi wengine ni kina nani? Mnatuondosha kabla ya wakati. Ninyi wengine ni kina nani? Huduma tano zinahitaji nabii mkuu. Nabii mkuu anaweza kuzitoa, anaweza kuziongoza. Na huyu lazima atokee kwenye anga nyingine, bali Mungu atakuwa amekaa na yeye na kumpika na kumuivisha na kumwambia, waangalie wanavyojaribu sasa. Mwanangu, nenda kawaambie hicho wanachofanya kwa wanawake sio. Mwanangu, nenda kawaambie kwa namna hiyo watachoka sana. Ni nani mwenye ubishi? Mtumishi yupi mwenye ujeuri wa kusema hajachoka hata sasa? Nani hajachoka? Nani hajachoka? Nani hajachoka? Mara ngapi mnapatanishwa kwenye mapepo? Mnaenda kuombea mgonjwa, ndipo mtapatanishiwa hapo. Ndipo pepo litasema mnaniombea na mjapatana, mnaanza kuombana msamaha kwa uongozi wa majini. Kwani ni mara ngapi tunakutana na hiyo? Mara ngapi tumewasindikiza watu kufa? Unaombea mtu mpaka dakika za kukata roho, huko pale kusema toka roho ya mauti, toka roho ya mtu. Mtu anajinyoosha anakata roho, anasema mkiona anajinyoosha ni kwamba anapona, mwacheni apumzike, mwacheni apumzike. Wakati mtu anakufa mbele ya macho yako, huoni kinachoendelea. Kanisa lina ujasiri gani sasa? Yako wapi matendo waliotuambia baba zetu? Je, Mungu ameliacha kanisa yatima? Hapana, hata kidogo. Yupo mtu wa karne ambaye Mungu amemuinua ili kanisa lipone. Msikilizeni yeye, msikieni yeye, mheshimuni yeye, mtiini yeye, asema Bwana. Hapa ndipo kuliko na vurugu kwenye hizi huduma tano. Huduma tano unajua ni mahali pa hatari sana. Sikiliza nikwambie, mimi ni mmoja wa hizo huduma tano, najua hatari zake.
Najua hatari zake. Kuna mwaka mmoja walioipanda mlimani kuniombea nife. Watumishi wenzangu wa huduma tano wako kwenye mlima. Siku moja wako kwenye ibada, wanaongoza ibada ya maombi ili akioa afe. Wanasema akitoka akutane na mbwa mwitu. Wanatoka washirika wanakuja kuniambia wamekuombea leo ufe. Kina nani hao? Watumishi. Kwa nini? Hakuna wa kuwaonya, hawana wa kuwaongoza. Huko ni watu wanaweza kuwekeana sumu. Unajua kwa nini? Nataka nikupe siri kwa muda mfupi niondoke. Kwenye huduma tano nimekuambia wamelingana level. Kwa maana nyingine, kila mmoja analinda kiti chake. Kila mmoja analinda position yake. Uliwahi kujiuliza kwa nini mchungaji anaombea mtu anaokoka? Anamfundisha kuomba, anambatiza ubatizo wa maji mengi, anamfundisha kusoma Biblia, alafu anampa nafasi ya kushuhudia. Siku ya kwanza anashuhudia, hajui kushuhudia vizuri. Mimi siku ya kwanza nilipopewa kushuhudia, sikuwa tishio kwa yeyote kanisani, kwa sababu nilikuwa na kigugumizi, siwezi kuzungumza. Niliacha shule kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea. Tumetoka mbali na Mungu, msione tunalia. Kwa hiyo mwalimu angenipa chaki kwenda kuandika majibu kwenye ubao, maana naweza, lakini kuongea siwezi. Tatizo hilo lilinipata miaka mitatu nilipougua, mwezi mmoja siongei, kidogo ningezikwa, lakini daktari wakasema kuna mshipa mmoja unafanya kazi na hawezi kusaini kifo kabla ule mstari ule mshipa kuondoka. Nikabakia hivyo. Kwa hiyo nilipokuja kuamka baada ya mwezi mmoja siongei, kigugumizi ambacho siwezi kuzungumza chochote. Kinywa hiki kinachoongea na wewe sasa itoshe kukuambia huyu ni Mungu aishie. Kwa hiyo mara ya kwanza nisingekuwa tishio, maana nilipewa kuongea singeweza, maana Bwana asifiwe, najaribu nachoka sana, Bwana asifiwe, haitoki, narudi kukaa. Sitishie yeyote kwenye ufalme wake. Tatizo lingetokea baada ya miaka kadhaa, ninatoka mlima wa Sakila, Mungu amefungua kinywa. Ananituma, ananiambia nenda kwa mchungaji, akamwambia akupe nafasi ya kushuhudia. Kitendo cha kufika kwa mchungaji tu nikamwambia mchungaji, Bwana asifiwe. Napigwa kwanza na butwaa. Alafu mke wake anatoka ndani akinena kwa lugha. Amenisikia. Akajua hapana, hii si ya kawaida. Ananena kwa lugha na mimi nikanena kwa lugha. Mchungaji naye hapo lugha. Tukanena wote. Sasa ile usiku nilipewa, tulikuwa Jumatano, napewa kushuhudia. Nilianza kuzungumza ushuhuda wangu saa 4 mpaka saa 6 ya usiku. Mara ya kwanza. Sikujua kwamba mara ya kwanza nimeanza kutishia. Uliwahi jiuliza hizi huduma tano hizi? Hakuna mtu anayetaka mwingine haende juu. Ukianza kwenda juu utapigwa. Lazima apatikane mtu aliyeko juu anayesema acheni watoto wakue. Acheni. Na Mungu akaweka huduma ndani yangu nikaanza kutumika. Lakini kila nikitumika kumbe mimi ni tishio. Kumbuka naenda kwa mwangalizi wa wilaya, namwambia nina mkutano, nina crusade mahali, naiweka crusade kijijini kwetu kwa mara ya kwanza, mtu anayeweka jukwaa kijijini ili nihubiri crusade pale. Naenda kwa mwangalizi, ananiambia ukiletewa maiti kwenye huo mkutano utafanyaje? Ananitisha, ananimaliza kabisa. Ananimaliza kabisa kwa sababu anaangalia ile ranki yake. Anaona haka ka kijana kanakuja spidi. Yuko mtu mmoja ambaye kama akitolewa kwenye zile huduma tano akapaa juu, hana mashaka pale alipo, maana hakuna wa kukigusa kiti chake, hakuna wa kulegeza hata kamba za viatu vyake. Haofii kukusaidia uinuke, haogopi kuwainua wengine waende juu, maana yeye mahali alipo yuko salama salimini. Mahali alipo yuko salama salimini, yuko yeye na Jehova Jireh. Anaweza kusaidia wengine wakapanda, haogopi yeyote. Pale kwenye zile huduma tano, kila mmoja anapigana na mwenzake. Ndio maana wanalumbana, kila mmoja hutoka na fashion yake mwenyewe. Mmoja akitoka na kufetua kiatu, mwingine atatoka na kurusha koti. Mara bwana mmoja pale Kenya akarushia watu koti lenye vifungo vikubwa, vikapiga watu kwenye pua, watu wakatoka damu kwenye pua. Bado ni upako tu. Koti linapiga watu, yeye haogopi damu, maana anatafuta nitoke vipi, nitoke vipi. Imeleta matatizo makubwa kabisa. Nani atakayeleta usawa? Lazima kuwepo na mtu mwenye double portion.
Na hapa ndipo palipo na nabii mkuu. Huo ukuu unatokana na majukumu ambayo amepewa kwa ajili ya hao wakandarasi walioko site, ambao wasiposimamiwa mwili wa Kristo hautajengwa, wasiposimamiwa kazi ya huduma haitatendeka, wasiposimamiwa umoja wa imani hautafikiriwa. Na ndio maana Yesu anakawia kuja. Ndio maana Yesu haji leo wala kesho, ana mpango huo. Ingawa Biblia inasema atakuja upesi, na mimi nakwambia atakuja upesi. Lakini upesi maana yake ni nini? Maana yake ni siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Wewe piga mahesabu yao mwenyewe ujue anakuja lini. Anakujaje? Maana imani haijakamilika. Yeye mwenyewe yuko busy kujenga Jerusalem. Kila akijenga Jerusalem anakuta kuna mambo hayaendi sawa kule. Kuna watu wanaendelea, wanaambiwa wamepungua. Sasa punguzeni kwanza siti huko kwa sababu hawaji sawa. Wakipungua hivi anakuta nabii mkuu amepiga kazi ya nguvu. Anaambiwa tuna wasiwasi, soko la Samunge linakuja kwa Mungu lote. Anaambiwa ongezeni siti, ongezeni siti. Bado kazi ya kuongeza pale siti zinaendelea. Kwa hiyo kuna kazi inaendelea, na hapa duniani lazima kazi iendelee. Lazima kazi iendelee. Na ndio maana amemweka nabii mkuu hapa duniani ili kazi ya kujenga Yerusalemu mpya wakati yeye anaendelea nayo, na nabii mkuu anaendelea kuendesha hapa duniani. Anapanua mipaka ya kanisa, anaimarisha kanisa, anang'oa visivyotakiwa, anapanda vinavyotakiwa katika jina la Yesu. Bila hivyo hakuna usalama utatokea. Shika maneno yangu leo. Kama hatutafika mahali tuheshimu mafuta Mungu aliyoyaweka kwa nabii mkuu, na nizungumze hapa na watumishi kabisa, kama huduma tano hazitaheshimu mafuta ya nabii mkuu, wakajua huyu ndiye aliyewekwa, amekaa vilele vya milima ili kutusaidia, ili tufikirie malengo yaliyowekwa ya huduma tano. Kama hatutamuelewa, mambo yataendelea kuharibika, vurugu zitaendelea, sura ya kanisa itaendelea kuharibika. Ukisikiliza yanayozungumzwa mitaani kuhusu kanisa ni mambo ya aibu, ni mambo yasiyo na staha yanayoendelea. Hivi una habari siku hizi kuoa na kuacha kwa watumishi ni jambo la kawaida. Anaoa Mwanza, akija Arusha kwenye huduma, anaoa huku huku na anafungiwa ndoa humu makanisani tu. Wafungia ndoa. Na siku hizi wanatabiriana wenyewe. Mungu ananionyesha huyu mke hakuwa sahihi kwako. Na mwanaume na mwanamke anasema ni kweli, hata mimi nimeotaka ndoto. Una akili wewe? Umeotaka ndoto na hao watoto watatu umeshazaa naye wanaenda wapi sasa? Panahitajika mtu mwenye akili timamu atakayeangalia kwa macho mengine kwamba ni kweli yenyewe inaonekana kama vile hamuendeani, lakini as long as tayari umeshatotolesha vitoto vitatu hapa, no way out, mtasonga hivyo hivyo. Alafu anatamka neno na kuwafanyia wepesi. Lile neno linawagusa, mnaenda. Anamwambia Mungu, umenipa mamlaka juu ya hawa, sasa nawafanyia wepesi waendelee, maana hakuna namna, tayari kuna familia hapa. Unaona kuna makanisa yanafanya hivyo, wanabadilishia watu wanawake. Mwanaume yuko pale, mchungaji mmoja naye akabadilisha wa kwake na yeye. Wakati wakiomba wanasema tukiomba tukifunga macho, tukiomba tukanena kwa lugha, pale utajikuta hapo umekumbatiana naye, huyo huyo nenda naye. Paulo akasema nasikia kuna zinaa ambayo hata kwa watu wa mataifa haipo, na sasa inatendeka. Na kwa kusudi hili nabii mkuu analikuwepo, alitumwa ili kuyarekebisha mambo haya, ili kuyang'oa haya mapando ya kuzimu, ili kanisa liende kwenye mstari. Mwanamke mmoja akaulizwa, ulikubalije kuolewa na huyu pastor? Asema Mungu ndiye aliamua. Na mume naye anaulizwa akasema, niliona nisipingane na kazi ya Mungu. Ah, wewe dhubutu yako. Hayatendeki kwa watu wa mataifa, yanatendeka kwa watu ambao ni makanisa ya kitume na kinabii. Na huko utakuta vitendea kazi ni mnaitwa visaidizi vimejaa.
Unakuta mwanamke amebeba kwenye begi yake kama mganga wa kienyeji, kama ametoka kwa mganga wa kienyeji, kachumvi kidogo, kafuruto kadogo, sijui kanini kidogo, kaudongo kidogo, amebeba huko. Lakini ufunuo zinazotumika ni hizo. Anahitajika Elisha ambaye amevuka ng'ambo ya pili ya Jordani na sasa amepokea double portion, anarudi tena. Wakati Elisha anarudi, wakamuona kwa mbali, na ni kawaida alikuwa amepita mitaa hii hii muda usio mrefu, lakini wakati anarudi wanasema hey, roho wa Eliya yuko ndani yake sasa anakuja. Ndiye alikuwa na solution ya maji yanayozaa mapoza. Yeye alikuwa na majibu na majawabu ya matatizo waliokuwa nayo. Kama angesikia akakaa nao akaungana nao, bado mateso yake yangeendelea. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa sababu ya nabii mkuu GeorDavie kukubali kusikia sauti na kutembea na kukubali wito huo, akavuka ng'ambo ya Jordani, na sasa anaweza kutusaidia, anaweza kuponya kanisa. Nataka nimalizie na neno moja hapa ambalo nitakuacha alafu nikakae kwenye kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 23. Nataka nikuache na andiko hili. Huduma tano zinahitaji kiongozi wake, na ni nabii mkuu. Tanzania tunaye nabii mkuu kwa ajili ya kuziangalia hizi huduma. Lazima kuwepo na supervisor anayekagua utendaji wa hizi huduma, na mimi naamini Mungu atawaleta miguuni pa nabii mkuu watumishi wote. Naamini hilo kwamba majira, siku zinakuja na majira yapo sasa, watakapokuja miguuni na kusema, nabii mkuu, tuambie uelekeo wa kanisa ni upi, tuambie. Na kwa sababu hiyo nataka nimalize na neno la Luka. Usipate shida, wewe soma Biblia yako, lakini mimi nasoma Biblia yangu hapa, na usiniulize hii niliyosoma imetoka wapi. Luka 7:23. Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa na ujio wa nabii mkuu tangu sasa, apate kustawi na kufanikiwa. Amani iwe nanyi.